Bidhaa ni nyingi, tuna vifaa vya ujenzi, tuna bidhaa za nguo, tuna bidhaa za ngozi, tuna vyakula. Kwa hiyo tuna bidhaa nyingi tu ambazo tunazalisha hapa nchini, isipokuwa changamoto ambayo tumekuwa nayo ni uwezo wa kuzalisha. Na sisi kama TanTrade nguvu yetu kubwa sasa hivi tumeiweka katika kuendeleza bidhaa, lakini tunafanya kampeni ya nchi nzima kuhakikisha kwamba masupermarket yote, mahoteli yote yanatumia bidhaa za Tanzania. Tunasema internal export strategy. Badala ya kununua bidhaa kutoka South Africa na nchi zingine ambazo wanaleta au mahoteli, unafahamu, tunaona ni aibu kununua matunda, kununua mboga mboga, kununua asali kutoka nje ya nchi wakati tunazalisha hapa. Kwa hiyo tunafanya kazi ya kulink, kuwaunganisha wazalishaji na mahoteli makubwa na supermarkets kubwa zilizoko hapa nchini waanze kununua bidhaa kutoka Tanzania. Hiyo ni kampeni ambayo ni endelevu na tutaendelea nayo. Hiyo ni moja ya strategies. Lakini jingine ambalo la msingi sana ni kwa serikali kutekeleza yale maelekezo, kwa mfano kwamba ununuzi wa bidhaa zote za thamani ziwe ni kwa Tanzania. Ununue furniture kutoka Tanzania, nunua viatu kutoka Tanzania kwa shule za msingi, majeshi. Yaani likitoka elekezo kama hili ambalo ni utekelezaji wake, tuna uhakika hawa wazalishaji wa Tanzania watakuwa na uhakika wa soko na wataweza kuzalisha kwa wingi na bei zitashuka automatically. Natoa wito kwamba kama tunataka wananchi wote tuunge juhudi za serikali ya awamu ya tano za kuendeleza viwanda, ni muhimu sana Mtanzania awe mzalendo, apende bidhaa yake. Kuna kampeni ambayo tumekuwa tunaifanya, tunataka tuifanye kwa nguvu kubwa zaidi kwa mwaka huu.
Kampeni ina jina gani hiyo labda?
Nunua bidhaa ya Tanzania, jenga Tanzania. Ukiingia kwenye supermarket ukakuta kuna bidhaa za aina mbili, ya Tanzania na ya nje, hata kama kuna tofauti ya bei, kuwa mzalendo, nunua ile bidhaa. Kitu ambacho nataka kuhakikishia sasa hivi tuna taasisi kama TBS na nyingine zimesaidia kwenye ubora, kuhakikisha kwamba tuna control ubora, TFDA kwenye masuala ya vyakula. Kwa hiyo nawahakikishia kwamba bidhaa za Tanzania ni bora, ni nzuri na zinaweza kushindana na bidhaa nyingine zote kutoka duniani. Cha msingi ni wananchi wa Tanzania tujenge uzalendo, tupende bidhaa zetu, tuzinunue, tutajenga viwanda vyetu na tutacreate ajira kwa ajili ya jamii yote kwa ujumla.